Kuna muda nafikia tu naona ni bora ni hata kufa nitangulie mimi kabla ya Diamond Platnumz. Yeah. Sasa hivi hata nikifa msiba wangu utaongezeka watu.
Ndio unajua kabisa hii Shigimbi.
Gimbi.
Wakuja huyu unajua kabisa.
Haki ya Mungu. Sina mimi kwa kweli hizo swaga sina. Sina.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.
Wivu, chuki na roho mbaya ukivimiliki, unakoelekea ni kwenye uchawi, kuua wenzako, kuroga wenzako wasifanikiwe, sababu umemiliki chuki, wivu na roho mbaya. Mwenyezi Mungu anamiliki upendo, amani na furaha. Kwa hiyo game yetu sisi ya Tanzania, kuanzia vyombo vya habari vina machuki hivyo hivyo, watangazaji wenyewe hampendani.
Baada ya mwanamuziki Diamond Platnumz kuachia hii remix ya Komasava, maoni yakawa ni mengi kwamba bwana, hii ngoma imebebwa na watu wanne. Diamond bila kolabo hatoboi. Hii imekaaje bro Konki Master?
Ndio maana nishakwambia kama imebebwa na watu wanne, na wewe katafute watu 10 waibebe ngoma yako. Na wewe katafute wa kuimba nao. Shanero. Kwa hiyo hizi timu hizi timu Ukonde, timu Akiba, sijui timu nini, mnapoteza muda. Tuwe na love Shanero ya kusapotiana, ya kupendana sisi wase. Msanii wa Tanzania yuko lazima akunyime connection. Kwa mfano mimi sasa hivi nipigiwe simu na hawa mapromota walionipeleka Kongo, si ndio? Bwana tunamtaka msanii fulani, natoa connection pale pale. Si umeshanielewa vizuri? Lakini kuna msanii anajuana na wale kule, wakiwa wanamtaka msanii mwingine, yeye anabana.
Unaona huyo alishazeeka huyo.
Yes. Kwa ni ujinga tu. Mziki hauna umri, uigizaji hauna umri. Ndio maana movie au mziki unahitaji watoto, watu wakati mpaka wazee. Kwa hiyo usitake kuniambia kwamba eti mziki una umri. Mziki hauna umri babu. Uigizaji movie hauna umri. Shanaelewa. Hawa wakina Wema Sepetu unavyoona baadaye wakizeka wataigiza sehemu za wazee. Hujanielewa point babu. Wakina Lei wale pale hawakui.
Ray Kigosi
Movie haihitaji wazee.
inahitaji.
Sasa si wataigiza mpaka maisha yao. Sasa utasemaje wamepitwa na wakati? Kwa hiyo ni propaganda za kipumbavu. Hili taifa lina mambo ya kijinga. Sio, umeshaelewa vizuri? Na ndio maana unaona hata Bongo Movie imededi kwa sababu ya ujinga kama huo.
Sawa, unafahamu kabisa kwamba Diamond tangu aanze muziki hajawahi kunyakua kushinda tuzo ya BET. Lakini Rayvanny Chui tayari kabisa ndio mwanamuziki wa kwanza Tanzania kunyakua tuzo ya BET. Tumeona sasa hivi Diamond tayari ana collab international. Tutegemee labda kumuona Diamond na yeye angalau siku moja anakuja na tuzo ya BET. Inakuja Tanzania.
Tuzo ni majaliwa. Sawa. Kama Rayvanny aliwahi kuchukua BET, kwani Diamond hana tuzo zingine mpaka BET? Kwani unaimba muziki kwa sababu ya BET?
Ile ni tuzo kubwa ambayo lazima ikupe heshima kwenye game ya muziki wa Bongo Flava.
Hujanielewa point babu. Tuzo ni majaliwa. Juma Nature, ulishawahi kusikia Juma Nature ana tuzo? Lakini amekuwa amefanya miaka mingapi vizuri, mbona alikuwa achukui tuzo? Kwa hiyo tuzo, kwanza hizi tuzo unakuta sometimes ni politics tu kwamba tumpe fulani huyu tumnyime. Ushanielewa? Kama wimbo wangu Ntentemente na kupenda mpenzi usiyependa cha ulitoka 2004, 2005 zikawepo tuzo hapa Tanzania za Kili Music Award. Mbona hawajaniweka kwenye category? Kwa hiyo hivi vitu ni vya kipuzi tu.
Konki Master, una tuzo yoyote tangu uanze game ya muziki wa Bongo Flava ama hata tuzo moja huna bro?
Nina tuzo tatu. Yeah, na tuzo tatu na kupenda tu Power ilinipa tuzo mbili. Alafu tuzo nyingine nikachukua ya album bora. Kwa hiyo na tuzo tatu. Alafu pia hayo matuzo hata uaga sijui yako wapi. Kwa sababu ni machuma mpaka yanaotaga kutu. Sana zenyewe ni tuzo hizi. Unapewa lichuma kila siku, uchukue mafuta ya taa sijui na majivu ulisafishe.
Tuzo, nipe tuzo ya maana, hata nikiweka wajukuu zangu watafanya nini? Wataiona. Alafu pia tuzo inaendana na pesa, unilipe na pesa nzuri ya nini? Yaani hayo matuzo yangu matatu hata sijui yako wapi, sababu ni machuma. Naenda kwa kina Master J wanayo, ni machuma, kila siku nalisafisha na majivu na limao ili litoke kutu. Sasa na zenyewe tuzo hizo. Mimi ni mamba kandaziwa, yeye ni simba wa Tandale. Sitegemee kwa sababu hata wakati mimi nimerudi na Konki ilipromotiwa na Wasafi, ndio Watanzania watakiwa waelewe. Nilirudi na Konki kipindi kile, wenyewe nilivyokuwa na hiti na Konki ndio wakaleta shobo tuwepo kwenye Wasafi Festival. Sio mimi niliwaomba msaada. Hujanielewa point. Masuala ya Chidi Benz na yeye watajijua kule. Ila mimi nazungumzia kwamba liwe onyo kwa msanii yoyote kuchukua wimbo wangu bila taarifa. Hujanielewa vizuri. Haki wa BASATA wameniambia ni lazima ulipwe. COSOTA wameniambia hivyo kwa sababu na nyimbo wanaitambua. Lakini nikawaambia haya tunaweza tukiamaliza sisi wenyewe. Lakini Said Fella Babutale hawaja respond kunirudishia majibu.
Wewe hasira zako Konki ni hasira za hawa mameneja kukupuuza.
Yes, zalau tu ndio spendi, na ndio maana mimi naheshima 100%. Unasikia vizuri? Umeuliza swali kwamba ile nyimbo wamefanya na Kofi imeenda mbali na imeuza sana kwenye YouTube. Alafu unasema ingekuwa ya kwako ingefika. Unajua kama mimi redio ngapi na TV hazipigi muziki wangu? Redio zote hizi zinazoandaa matamasha wapigagi muziki wangu. Lengo lao nisisikike. Kwa hiyo mimi hata nikitoa nyimbo hapa Tanzania haichezwi kwa sababu huwa nachana ukweli. Na mimi I don't care na show zao na kupiga muziki wangu. Na ndio maana mimi nimetoka Kongo, si nimeenda na nyimbo za zamani. Kenya wananitaka kule, ama promoter top 5 wa Kongo wanaandaa show zangu za Burundi na Rwanda. Naenda na ngoma zangu za zamani, sina shobo na nyimbo mpya. Kwa hiyo wenye kutoa nyimbo mpya watoe, ila za kwangu zinaishi milele. Yes.
Kama Diamond akisema kaka, ni kweli umetumia kielelezo chako, naomba unisamehe, uko tayari kumsamehe?
Mimi ni son of God. Kusamehe ni wajibu, na Mwenyezi Mungu alisema samehe 7 mara 70. Ninachotaka tu wanitafute. Ila baada ya hapo nimetoka Kongo, nitaenda BASATA sasa, kule ndio tutaanza kunuka. Yeah.
Wewe Diamond akikubali, uko tayari kumsamehe kabisa?
Mimi nasamehe, na ndio maana nasema hivi, sijawahi kuwa na ugomvi na WCB, msanii yoyote. Sijawahi kuwa na ugomvi naye. Kwa hiyo sihitaji hivi vitu. Ushanielewa? Kuniletea dharau kwenye kazi yangu. Mvua zinanyesha mwezi wa 6 hapa tulikuwa tunamuona hata mkuu wa mkoa Chalamila, Albert Chalamila, nampa big up. Alikuwa halali usiku na mchana, yuko Kigamboni, yuko Temeke, yuko wapi kwenye mafuriko. Kwa nini usikinge hayo maji? Ukawa na reserve ya maji. Kama yakikatika ya serikali basi uwe na matenki yako ya maji. So unanielewa? Kwa hiyo tufikie hatua ya kusimamia vitu. Serikali inafanya kazi sana. Magufuli amefanya kazi sana. Mama Samia anafanya kazi sana, lakini unapokuja kuniambia maji yamekatika, watu wanataka kujisaidia haja kubwa, wajitawaze na nini? Unasikia vizuri? Umeuliza swali kwamba ile nyimbo wamefanya na Kofi imeenda mbali na imeuza sana kwenye YouTube. Alafu unasema ingekuwa ya kwako ingefika. Unajua kama mimi redio ngapi na TV hazipigi muziki wangu? Redio zote hizi zinazoandaa matamasha wapigagi muziki wangu. Lengo lao nisisikike. Kwa hiyo mimi hata nikitoa nyimbo hapa Tanzania haichezwi kwa sababu huwa nachana ukweli. Na mimi I don't care na show zao na kupiga muziki wangu. Na ndio maana mimi nimetoka Kongo, si nimeenda na nyimbo za zamani. Kenya wananitaka kule, ama promoter top 5 wa Kongo wanaandaa show zangu za Burundi na Rwanda. Naenda na ngoma zangu za zamani, sina shobo na nyimbo mpya. Kwa hiyo wenye kutoa nyimbo mpya watoe, ila za kwangu zinaishi milele. Yes.
Kama Diamond akisema kaka, ni kweli umetumia kielelezo chako, naomba unisamehe, uko tayari kumsamehe?
Mimi ni son of God. Kusamehe ni wajibu, na Mwenyezi Mungu alisema samehe 7 mara 70. Ninachotaka tu wanitafute. Ila baada ya hapo nimetoka Kongo, nitaenda BASATA sasa, kule ndio tutaanza kunuka.
Kwa hiyo Diamond akikubali uko tayari kumsamehe kabisa.
Mimi nasamehe, na ndio maana nasema hivi, sijawahi kuwa na ugomvi na WCB, msanii yoyote sijawahi kuwa na ugomvi naye. Kwa hiyo sihitaji hivi vitu, ushanielewa, kuniletea dharau kwenye kazi yangu.